Habari tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Fazoh Media Television Online TV, tukiwa pamoja kabisa na stori yetu nzuri iliyokuwa ikihusiana na simulizi ya Gamboshi, kijiji ambacho kimekuwa kikitisha sana, na stori hii imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, ambapo watafiti wengi na waandishi wa habari wamekuwa wakifika kijijini hapo kwa ajili ya kupata ukweli kuhusiana na kile kinachoendelea katika kijiji cha Gamboshi. Ili uweze kupata habari hizi motomoto kabisa na simulizi makini zinazokuletea leo kutoka katika jamii zetu za Kiafrika, usisahau kusubscribe channel hii ya Fazoh Online Television ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio na events mbalimbali zinazokuwa zikifanya vizuri katika mitandao ya kijamii na kwingine kote unakoweza kufahamu. Leo tena nimekuja nikiendelea na stori ile ambayo tulikuwa tukiendelea nayo kuhusiana na kijiji cha Gamboshi, ambapo tulishia wiki mbili tatu zilizopita hapo nyuma. Stori ilikuwa nzuri sana na hivyo tunaendelea nayo leo kama ifuatavyo. Watu wengi wamekuwa wakisikiliza habari nyingi kuhusu Gamboshi. Hiki ni kijiji ambacho kilichopo wilayani Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Kijiji hiki kimekuwa kikihusishwa na uchawi na ushirikina, huku ikisemekana kuwa kina maajabu mengi sana. Je, ni kweli kuhusu hilo? Tafadhali endelea nayo ili uweze kuenjoy na kufahamu zaidi yale mengi kuhusiana na kijiji cha Gamboshi. Vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikitoa simulizi mbalimbali, hasa redio. Waandishi nguli kabisa, mwandishi wetu wa hadithi nchini Tanzania Eric Shigongo aliwahi kuandika hadithi akitumia jina la kijiji hicho. Kuna wale ambao walikuwa wakihisi kuwa jina hilo ni kurubuni na hakuna kijiji kama hicho katika wilaya hiyo mjini Bariadi. Lakini mfululizo wa makala hizi utakupatia ukweli kuhusu kijiji hiki. Mwanzoni nilieleza kuwa kijiji hiki ni nadra mno kutembelewa na viongozi wa serikali tangu tupate uhuru Disemba 9, 1961. Kama ilivyodokezwa wilaya iliyopita, kijiji hiki kimepita katika mambo mbalimbali, kimepata umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi, kikielezwa kuwa ni kitovu cha uchawi na uchawi wanaoweza kufanya miujiza. Mmoja wa wanakijiji hiki anasema kama ifuatavyo: sisi ni wakulima wakarimu wa pamba, mahindi, mpunga na mazao mbalimbali kijijini hapa. Yote mnayoyasikia kwamba sisi ni magwiji wa uchawi ni uvumi uliotiwa chumvi nyingi sana na watu mbalimbali ambao walikuwa wakifuatilia story ya kijiji hiki. Lakini ukweli ni kwamba wanakijiji wanadai kuwa hofu iliyoenezwa ndani na nje ya nchi kuhusu uchawi uliovuka mipaka wa kijiji cha Gamboshi umesababisha madhara makubwa kwa kijiji chao kiasi cha kutengwa na jamii yote ya Watanzania kwa ujumla. Hakuna aliyetembelea kijiji hiki kwa miaka mingi sana. Hata sisi tunapotoka nje ya kijiji hiki, wengi hawataki kutusogelea kabisa, maana wakiamini kuwa kila mtoka kijiji hiki ni mtu ambaye ameshabiliana na mambo ya uchawi pamoja na ushirikina. Lakini kuhusu viongozi wa serikali kutofika Gamboshi tangu uhuru wa mwaka 1961, wanakijiji hao wanasema si kweli, kwani mbunge wa Bariadi Mashariki Andrew Chenge aliwahi kufika kijijini hapo akiwa mafichoni kabisa kiasi cha kilomita 44 kutoka mjini Bariadi. Kijiji cha Gamboshi si rafiki sana kwa watu wa kanda ya Ziwa, mjini na vijijini pia. Kumekuwa na ubishani mkali kuhusu ni mkoa gani unakimiliki kijiji hicho ambacho baadhi ya wakazi wake wanadai kuwa miongoni mwao muna vioja vyake ni mauzauza. Miongoni mwa vioja vinavyopatikana katika kijiji hicho ni mauzauza yanayoweza kuifanya Gamboshi ionekane kama jina la New York Marekani au London Uingereza wakati wa usiku, nikiwa namaanisha kwamba kijiji kinakuwa kama jiji kati ya majiji hayo mawili ambayo nimeweza kutajia hapo. Pamoja na umaarufu wake, bado uwepo wa Gamboshi umekuwa ni kitendawili kikubwa sana. Mbali na ubishani mkali kuhusu mahali halisi kilipo kijiji hicho cha miujiza, wengi wamekuwa wakidai wakazi wake sio jamii ya Kisukuma.
Wakazi wa Shinyanga wanadai kuwa Gamboshi iko wilayani Magu mkoani Mwanza, wakati wale wa Mwanza wakidai kuwa iko mkoani Shinyanga au Simiyu. Lakini kwa mujibu wa serikali, Gamboshi ipo wilayani Bariadi, karibu na mipaka inayotenganisha wilaya ya Magu na mkoa wa Mwanza. Wanakijiji wa Gamboshi wanasema sifa mbaya ya kijiji hicho imewafanya kutengwa na jamii zingine. Wanakijiji wa Gamboshi ni maskini, na kwa sababu mkondo wa maendeleo na mageuzi umepita mbali sana na wanakijiji hao. Yote ni kwa sababu ya sifa mbaya ya kijiji walichopo wanakijiji hao. Chanzo cha hayo yote ni simulizi za zamani sana, ambapo wenyeji wanasema zamani ilitokea kijana mmoja kutoka kijiji jirani cha Ngasamwa kilichopo wilaya ya Magu mkoani Mwanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msichana mzaliwa wa kijiji cha Gamboshi, ambayo mahusiano yao yalipelekea kudumu kwa muda mrefu. Lakini siku moja kijana huyo alifika kijijini hapo akimsindikiza mpenzi wake, kisha kushindwa kurudi kwao kwa maelezo kwamba alinasa kijijini hapo ambapo kinasadikika ni kijiji cha wachawi. Juhudi za kumsaka kijana huyo hazikuweza kuzaa matunda hadi alipoonekana kichakani baada ya siku 7, huku ngozi yake ikiwa imebadilika kabisa na kuwa nyeupe. Alipoulizwa alifikaje kichakani hapo, kijana huyo alijibu kwa kuwa ameteremshwa na ndege kutoka wilaya moja ya jiji fulani huko Marekani. Na baada ya hapo kijana huyo alikuwa na akili baada tu ya kuwa ametoa habari ile na kueleza wanakijiji wa eneo lile. Alikuwa na akili na kushindwa kuongea kabisa, ilibidi achukuliwe na kupelekwa katika tiba mbalimbali za kiasili, ikiwa ni pamoja na kumpeleka kwa waganga wa jadi, na akapona baada ya matibabu ya zaidi ya mwezi mzima na wiki moja. Tangu siku hiyo Gamboshi ikatangaziwa uadui na vijiji vingine kiasi cha kukifanya kuogopwa sana na kuchukiwa na jamii nzima kulingana na sifa mbaya iliyopo kijijini hapo. Uvumi kama Gamboshi inaweza kuonekana kama Ulaya au Marekani ulianza hapo tu baada ya umeendelea na kukifanya hiki kiitwe jiji la maajabu. Kwa hivyo mpaka leo watu wengi wanaamini kwamba Gamboshi ni jiji la maajabu kulingana na mambo mbalimbali yanayokuwa yakitokea maeneo hayo, lakini pia kulingana na jinsi kinavyoweza kubadilika wakati wa usiku na kuonekana kama majiji makubwa yanaweza kupatikana katika mabara ya hapo baadaye. Basi kwa mujibu wa wanakijiji, wangeweza kukitangazia na kukitangaza duniani kote kuwa wao ni wasafi, lakini kwa miaka mingi wamekosa jinsi ya kuifanya sauti yao isikike kulingana na sifa mbaya na mambo mbalimbali yanayokuwa yakizungumziwa kuhusiana na kijiji chao cha Gamboshi. Wapo wanaokiri kuwa Gamboshi ni jiji la maajabu na lenye kujaa uchawi wa kila aina, na ukifika huko kuna sehemu hawatakuachia ufike au upaone, maana ni sehemu ambazo wao wamekuwa wakiamini kwamba ni kwa ajili ya mambo yao ya asili, hivyo si njema kila mtu kuweza kufika mahali hapo. Basi msomaji wako wa stori hii ni mimi Jay Veni, nilikuwa napatikana hapa hapa katika Fazoh Media Television. Hivyo usisahau kusubscribe na kupata matukio mbalimbali na event mbalimbali zinazokuwa zikifanya vizuri kabisa katika mitandao yetu ya kijamii, nikizungumzia Instagram, WhatsApp na kwingine kote. Basi ili uweze kupata mambo haya na stori mbalimbali zinazoendelea kuhusiana na vitu katika jamii yetu, endelea kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali zitakazokuwa zikikufikia kwa wakati wote na muda wote. Hii ni Fazoh Media Television.